Kama ni sisi watu wa pwani tulikuwa tumesema maneno yale, nafikiri watu wangekuwa wameshachukuliwa hatua, lakini mumeona matusi mpaka matusi ya nguoni, lakini hakuna hatua yoyote serikali imetukua. Sasa mimi nataka kuiambia serikali neno hili, ikiwa Waembu wafaa kutetewa uchumi wao, uchumi tu wao, shida yao ni ya uchumi. Sisi na sisi ni raia kama raia wengine, twafaa tutetewe akili za watoto wetu, elimu za watoto wetu, afya za watoto wetu. Hatutokubali kabisa, hatutokubali. Muguka kwanza haipo katika katiba ya nchi, ni kitu kimeanza jana na juzi. Watu wasitudanganye kwamba tutalisha watoto wetu vipi, tutasomesha watoto wetu vipi. Sasa nyinyi wenu wasome, wetu wazembe.